Kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu.
Uchaguzi wa mwaka ujao, mwaka 2027, mpenzi mtazamaji, utakuwa ni uchaguzi wa kufa kupona, na kuna baadhi ya viongozi ambao watapoteza nyadhifa zao ambazo wanashikilia sasa hivi ndani ya serikali. Kithure Kindiki, naibu rais wa William Ruto sasa hivi, ameweza kuonyesha taswira kwamba huenda hiyo nafasi ambayo anaishikilia akapokonywa ya unaibu rais. Sasa Kithure Kindiki ameibua mjadala mkubwa katika taifa letu la Kenya kuhusu mustakabali wake wa kisiasa baada ya kudokeza kuwa huenda nafasi yake kama mgombea mwenza wake William Samoei Arap Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 si ya uhakika. Yaani, ukiweza kuchanganua kauli ambayo Kindiki ameweza kuitoa, inaonekana ameweza kuamua na kukubali kwamba huenda 2027 William Ruto akamuondoa kama mgombea mwenza wake. Na kitu ambacho Kindiki ameweza kukifanya kimeweza kuwashtua Wakenya. Miezi ya hapa nyuma, Kindiki wamekuwa wakitusiana na Rigathi Gachagua. Amekuwa akimwambia Rigathi Gachagua tuheshimiane. Amekuwa akimwambia Rigathi Gachagua ulipewa nafasi ukaiharibu. Sasa hivi Kindiki anamuomba Rigathi Gachagua waweke tofauti zao za kisiasa kando, waungane. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Kindiki anasema kwamba ule wadhifa ambao hata yeye anashikilia wa unaibu rais ni wa muda tu, mamlaka yatapita, lakini yeye na Rigathi Gachagua watabaki kuwa ndugu. Sasa akizungumza katika hafla mbili tofauti zikiwemo katika ngome yake ya Mlima Kenya Mashariki, Kindiki alieleza kuwa wadhifa wa naibu rais ni wa muda tu, huku akisisitiza umuhimu wa umoja miongoni mwa viongozi wa eneo hilo la Mlima Kenya. Anamsisitizia Rigathi Gachagua kwamba wadhifa ambao hata yeye anashikilia wa unaibu rais ni wa muda tu, eti kitu cha muhimu ni yeye Kindiki na Rigathi Gachagua waweze kuungana pamoja, waache tofauti za kisiasa. Kulingana na Bwana Kindiki, anasema kwamba hata atusiwe hawezi akawatusi wenzake, eti ameweza kuwasamea. Aidha, Bwana Kindiki alisema kwamba amewasamea bila masharti wakosoaji wake, kauli ambazo sasa zinazua tetesi za uwezekano wa maridhiano ya kisiasa na mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Anamuomba Rigathi Gachagua waweze kuridhiana, lakini yeye na Rigathi Gachagua hawajakosana. Ni vile ambavyo Kindiki yeye ni kibaraka cha William Ruto. Inaonekana kwamba presha kutoka kwa chama cha ODM kwamba wanataka cheo cha unaibu rais katika uchaguzi ujao imeweza kumfanya Kindiki ameona kwamba William Ruto huenda akamuondoa kwenye ule wadhifa wa unaibu rais apee ODM, lakini yeye aweza kutafutiwa kacheo chochote ambacho atashikilia.
Mimi sina vita na viongozi wenzangu, mimi sina problem na ndugu zangu ambao ni viongozi. I have no problem, kwa sababu mimi ni mzee wa area hii, mimi ni kiongozi, na kuna leo na kuna kesho, na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally, kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu. Mimi ni Mumeru kamili, Mimi kama mzee wa Njuri Ncheke najua lazima tuweke amani, tuweke uwiano, kwa sababu baada ya siasa bado tutabaki tukiwa jamii moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi sina problem na ule ananitukana ndugu yangu, mimi nimsamea. I have forgiven him. Na mimi sitamtukana, mimi sitamjibu, mimi sitamtusi, kwa sababu mimi najua kama mzee wa Njuri Ncheke, huwezi tusi ndugu yako, huwezi tusi kiongozi mwenzako, ama namna gani jameni?
ODM tukianzia Oburu Odinga, Hassan Ali Joho, Gladys Wanga, tuko na viongozi wengi wamekuwa wakitaka nafasi ya unaibu rais katika uchaguzi ujao. Hassan Ali Joho anasema kwamba anatosha mboga. Oburu Odinga anataka, Gladys Wanga anataka, Oparanya anataka. Inaonekana kwamba nafasi hii ya Kithure Kindiki tayari imekwisha enda. Lakini William Ruto, ndio tunajua Mlima Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali, lakini William Ruto akirisk akipea ODM nafasi ya unaibu rais, zile kura kidogo ambazo angepata kutoka mlima zimeenda kabisa. Vile vile William Ruto akikosa kupea ODM nafasi ambayo wanataka, atakosa uungwaji mkono kutoka ngome za chama cha ODM. Kwa hivyo Kithure Kindiki yupo kwenye mashaka, na ndio maana umeweza kuona amemwambia Rigathi Gachagua kwamba waelewane, waache mazozano, waache siasa za mapishano, eti kwamba siasa zitapita, lakini wao watabaki pamoja kama viongozi.
Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza basi, kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana.
What we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku, kwengine huku, kwengine huku tutafinyana. Na jana niulizwa kama moto umewaka, haujawaka ndio waja.
Then we hope that ODM, led by His Excellency Dr. Oburu Oginga, now will be pushing for the position of number 2, which is the deputy president. And that ideally would put anyone in that position at shivers and would be like, then what next for me? And the realization starts sinking that this position is fleeting. I'm not here forever. So the earlier I accept the reality, the better for me.
Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukueleza ni kwa nini Kindiki ameonyesha nia ya kutaka kuungana na Rigathi Gachagua, kusameana na Rigathi Gachagua, waweke tofauti za kisiasa kando. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video, bonyeza kengele, alafu yani like video, subscribe, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imefanya Kindiki kuitisha umoja wa mlima miongoni mwa viongozi ni kwa sababu ameona nafasi yake ya unaibu rais imemponyoka mkononi. Kwa nini? Kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ambao wanamuita Kindiki kwamba ameshindwa kuunganisha eneo la Mlima Kenya liwe nyuma yake, wazungumze kwa sauti moja. Ni kusema ukweli, na ni ukweli ninawaambia kwamba mlima imekwisha hama kutoka kwa William Ruto, na sioni iwapo watarudi pale. Sasa Kindiki ameambiwa mezani kwamba It is either aunganishe mlima ndiposa nafasi yake ya unaibu rais aendelee kusalia nayo, au akikosa kuunganisha mlima nafasi yake itamponyoka iende kwa ODM. Kwa hivyo mimi ninaona hizi harakati ambazo Kindiki ameweza kumuita Gachagua kwamba waketi chini wasuluhishe migogoro yao, waache siasa za matusi, waache migawanyiko, na Kindiki kumwambia Rigathi Gachagua kwamba mamlaka yatapita, eti kwamba mamlaka ni ya muda tu. Mimi ninaona it is a calculated move by Kindiki to unite the Mount Kenya so that aweze kung'ang'ania nafasi yake ya unaibu rais. Number two, I think Kithure Kindiki wants to do what we call damage control. Why am I saying that Kindiki wants to do what we call damage control? Mlima hata yeye mwenyewe wakienda na viongozi wenzake wamekuwa wakipigiwa kelele, wamekuwa wakizomewa. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ameweza kumfinya Kindiki mpaka amefika kwa kona. Sasa Kindiki anataka kujionyesha kwamba yeye amemature. He wants to show himself that he is a mature leader who cannot fight his own brother, who cannot fight politicians, ndiposa aweze kupendwa. Unajua eneo la Mlima Kenya ukionekana kwamba unapigwa vita, wanasema kwamba ndio unapendwa. Sasa Kindiki anataka kujionyesha kwamba hana nguvu, yeye hapigani vita, ndiposa nini? Ndiposa wanamlima waweze kuingia nyuma yake. This is a calculated move for damage control in Mount Kenya. Kwa nini? Kindiki yeye mwenyewe ameona kwamba nafasi yake imemponyoka, nafasi yake ya unaibu rais huenda ikaenda. Kwa hivyo anataka kupata uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. He wants to avoid what we call political embarrassment. Yani anataka kuonyesha kwamba viongozi wanaweza wakampangia, kumpigia kelele, kumuembarrass, kumuheckle, lakini yeye hawezi akapanga wananchi waende kuwapigia viongozi wengine kelele. That is what he wants to show. And I think this is a strategical survival. You know, Kindiki maybe, na hii ni yangu, Kindiki maybe anataka kuwaambia wananchi kwamba there is no permanent enmity in politics. Sijali, stima ndio imeenda mahala ambapo tupo hatuna stima tangia asubuhi. Kindiki anataka kuwaambia watu wa mlima kwamba sisi wanasiasa tunaweza tukalimana, lakini tunaweza tukasalimiana na tunaweza tukaelewana, na ndio maana unaona ameweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba siasa zinaweza zikapita, hata ule wadhifa ambao anashikilia unaweza ukaenda, lakini wao wanabaki kuwa ndugu. So this is a survival strategic mbinu ya kuendelea kusalia kupendwa. Sijui kama unanisikia, lakini cha msingi hapa ni lazima uweze kujua kwamba Kindiki ameona nafasi imeenda, na ndio maana unaona analia. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo. What can you tell Kithure Kindiki?